Ni malaika. Makanisa saba ya Ufunuo yaliwekwa vinara saba, juu yake zikawekwa taa saba, yale makanisa yaweze kung'aa, yale makanisa yaweze kuonekana. Malaika anaitwa ni nyota. Haleluya, haleluya! Hebu mpigie Yesu makofi mengi. Sasa unapakwa huu uchafu ili malaika, unaona shishe katika ulimwengu wa roho. Sasa malaika ni roho. Haleluya! Unapakwa uchafu katika ulimwengu wa roho ili malaika kuone wewe ni mchafu, na kwa sababu yeye ni mtakatifu hawezi kutembea na mtu mchafu akuache. Si kama mnanielewa? Haleluya! Ili akuache. Ndio kazi anayofanya hiyo. Malaika wanaolinda kwenye ile nyumba ya wakikuta wao waone ni chafu. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 anasema hivi, katika kila nyumba, zamani zile walikuwa hawana nyumba za kudumu. Halo? Walikuwa hawana nyumba za kudumu, walikuwa na nyumba za muda wanapita. Anasema katika kila nyumba kiwepo kijembe kidogo, ili mtu anapokwenda kujisaidia achimbe pale afukie, ili malaika wanapokuja kutembelea wasione ule uchafu. Leo hii tunajenga nyumba za kudumu, ndio maana kila nyumba inatakiwa iwe na choo. Choo sio akili za kibinadamu wala sio usomi wao, ni neno la Mungu kutoka kwenye maandiko, na kwamba ule uchafu wa kawaida kabisa wa binadamu unamzuia malaika wa Bwana, anayaona matuo yale ni machafu. Sasa wachawi ndicho wanachokifanya, wanatengeneza kuchafua wewe matuo yako. Nakwambia, ukiona sharti la kwanza, kemea kwa jina la Yesu, kusanya, piga moto. Kanunua mafuta ya taa, piga moto.